Banka Makofi, moja midfield bora kwa hiyo kutokea, ingawa tulimkuta wakati anamalizia. Waliomfaidi wamesema ni moja ya viungo bora zaidi. Kila wakitazama mpira wa sasa wanaamini bado macho yao yalimuona Banka kwenye ubora kuliko viungo wote ambao sasa hivi tuko nao hapa. Leo tumemnasa kwenye hamasa za kuelekea Simba Day, tupige na story. Ni mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye wasisi wa Simba Day hizi zilizoanzishwa mpaka leo hii ni miaka 16 imepita. Kaka, tuko vizuri?
Salama kabisa, wewe vipi?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Jina lako ni Mohamed Simba Banka au ni Mohamed Banka?
Mohamed Simba Banka.
Jina la Simba ni lenyewe, sio kwamba kwa sababu ni Simba.
Sio lenyewe, yani ndo lenyewe hasa. Na ukizingatia tena huku basi mule mule.
Basi mimi wakati nakuona najua Banka Simba, Mohamed Simba Banka, nikajua ile Simba ni kama AKA.
Hapana, hilo jina la mzazi. Simba Banka.
Leo ni sherehe kuelekea Simba Day. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao waliasisi ili tamasha la Simba Day. Miaka 16 imepita. Huu msimu ni wa 16, maana yake miaka 15. Kwako nalizungumzia ni tamasha la namna gani?
Kwa sababu mimi ninachosema kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah. Tokea tamasha limeanza mimi bado niko kwenye, umeona, wamelianzisha tukiwa sisi bado tuko kwenye uchezaji. Yes, yani kwa hiyo tumeanza nalo mpaka hii leo. Tunashukuru wametukumbuka. Basi kwa hiyo ni jambo zuri, mwendelezo mzuri na hamasa inazidi kutokea. Na sisi pia kama hivyo wametukumbuka, tunashukuru Mungu, tunakuja kuchangia chochote.
Kwa mara ya kwanza linakuja wazo la Simba Day yenyewe kama wachezaji, mlilifikiriaje na mlitoa comment gani
Wakati tunacheza au kipindi hichi?
wakati mnacheza?
Wakati tunacheza kwa sababu viongozi ndio walipanga hicho kitu, kwa sababu sisi ukishakuwa sisi tena ni waajiliwa. Kwa hiyo chochote kitakachofanyika basi na sisi tulifurahia kiukweli, leta hamasa. Ya, tulifurahia sana.
Kwenye kipindi chako wakati unacheza ndio kipindi ambacho vijana wengi walipandishwa Simba, kina Mkude, wakina Bank, wakina Ndemla, Edward Christopher, kina Kesi na wengine. Tueleze moment ilikuwa ni moment ya namna gani? Nyie ni senior, alafu mnaambiwa sasa ni muda wa vijana kutokea B kuwashika mkono na kuitengeneza Simba iliyokuwa bora, na wakati Simba ilikuwa ni ya moto.
Ya, ni kweli, na tulikuwa tunacheza nao mechi kipindi kile, sisi tuko Zanzibar na tunakuja kufanya nao mazoezi huku. Kikweli timu ya kina Mkude kwa kweli ilikuwa yani walikuwa wako vizuri. Na baadhi walikuwa wananyofolewa, Mwalimu Fili yule alikuwa anachukua kina Mkude, wakina Ndemla wanakuja Simba kubwa, na sisi kama tulikuwa masini tunawapa moyo kwamba hakuna kitakachoshindikana, mnaweza wote, wakina Ajibu mnaweza. Leo hii wamekuwa mastaa saizi. Kwa hiyo ndio hicho, so kama wanatoka nadhani waendeleze ule mpango wa zamani wa kuwachukua pia hawa under 20, kwa sababu sio unaweka afu mwisho wa siku wanakuwa sio zao letu tena, kama alipofanya kipindi cha nyuma. Na shauri tena na kipindi hichi ambao wanaangalia kule kuna mchezaji under 20 basi wampandishe huko juu.
Zamani ukisikia mzaa Juma Kaseja, yani hata kipa anatoka mgeni huwa anahofia. Ukisikia Banka midfield mtu anahofia, ukisikia Amri Kiemba mtu anahofia. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Wachezaji wetu wazawa kushindwa kuwapa thamani imewashusha morali, ama wachezaji wetu wenyewe wanashindwa kuijua thamani yao.
Nadhani wachezaji wanashindwa kujua, wanashindwa kujielewa. Mimi naona kwa sababu sasa hivi kumekuwa na pesa nyingi, sio? Kwa mtu akicheza mechi mbili tatu kawini kafanyaje basi anajishana. Lakini sisi kipindi chetu kile, kwanza sisi tulikuwa tuna group letu, tulikuwa tunafanya mazoezi extra tukiwa Zanzibar kule. Tunaweza tukafanya asubuhi, lakini baadaye tukajiiba tukaenda beach. Kwa hiyo sisi kwa siku tulikuwa tunafanya mazoezi kama mara tatu sisi wenyewe. Umeona? Mbali na timu. Kwa hiyo tulikuwa kitendo ambacho mgeni aje kuchukua nafasi kwanza kilikuwa kinatunyima sana raha. Kwa hiyo mwalimu ndio kila kitu. Kwa hiyo ndio maana sisi bana hii nafasi lazima tucheze. Umeona? Kwa hiyo jinsi unavyofanya mazoezi ndio mwalimu anakupanga pale. Kwa hiyo tulijitahidi sana yani. Umeona?
Tuweke sawa, ni kumbukumbu zetu ama ni mafikiri yetu yameenda tofauti. Simba sasa hivi kwenye ratiba yao mashindano ya kimataifa ni sehemu ya nguvu ya kufanya vizuri kwenye timu yao, lakini wakati nyinyi mnacheza hii nafasi ya kimataifa ni kama ilikuwa haipewi thamani na tofauti na sasa hivi. Unadhani ni kwa nini?
Kipindi kile kiukweli kulikuwa kuna ushindani. Na sisi tulikuwa tunakuja, tuseme sasa hivi mpira wetu sasa hivi umeanza kuinuka. Na Mbona kama kuna wadhamini wengi sasa hivi, umeona? Kwa hiyo wanajua thamani ya mpira. Kwa hiyo chochote kinachotakiwa kwenye clubs, kwenye nini, wadhamini wako tayari kulipa. Pia na uongozi pia sasa hivi uko tayari kuchukua wachezaji wazuri. Japokuwa tulikuwa tunaenda tunajitahidi, lakini pia tulikuwa tunakutana na timu ambazo ziko vizuri, mfano kama kina Enyimba, Al Ahly, umeona? Ni timu ambazo tulikuwa tunakutana nazo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tufanyavyo, tunajitahidi, lakini wenzetu walianza muda mrefu, umeona? Na walisajili kimataifa muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru jinsi tunavyozidi kwenda kwa sasa hivi, vilabu vyetu vya Kitanzania vimeanza kubadilika tofauti na miaka ya nyuma.
Ukitaja Simba yenye mafanikio itakuwa ina wazao wengi sana. Hata hii Simba ambayo imecheza robo finali 4, wazao walikuwa ni wengi sana. Lakini sasa hivi ni kama wameamua kuchanchigia, wageni wamekuwa ni wengi kuliko wazawa. Shida ni nini?
Mimi nasema shida ni sisi wachezaji wa Kitanzania. Hilo ndo shida. Kizazi hichi hapa cha sasa hivi. Kumekuwa kuna mambo mengi sana ya kimtandao. Sasa hicho ndo kinachoharibu.
Kizazi cha Instagram.
Hicho ndo kinachoharibu. Umeona? Lakini tofauti na kizazi cha nyuma. Mfano kama kina Rubigisa walienda kutoa Zamalek kule. Angalia wazao walikuwa wengi, wakina Christopher Alex, Mohamed Mohamed, Juma Kaseja. Wazao walikuwa wengi sana. Umeona? Hata sisi Simba yetu ile ambayo isiyofungika. Wazao tulikuwa tuna nafasi. Hata mfungaji bora alitoka Simba, Mgosi ni mzawa. Sio sasa hivi mfungaji bora anatoka sijui wapi, Kidogo tunaishusha hadhi. Kwa hiyo wachezaji wa kizazi hichi wajiangalie, yani wajitathmini nembo ambao wanaenda kuichezea Simba. Ni nembo kubwa sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba hii brand ambayo umeivaa Simba ni timu kubwa sana kuliko wewe. Kwa hiyo ifanyie kazi. Kwa ndio maana tulikuwa tunajituma sana.
Sasa hivi tunasikia hela nyingi, mchezaji asajiliwa bilioni 1, milioni 600, milioni 700, mshahara mpaka milioni 20, 15 kwa wazawa, wageni mpaka milioni 30. Inakumbusheni kitu gani mkiona moment kama hizi?
Ndo unasema kila kitu kina wakati wake, na sisi wakati wetu pia tulikuwa tunachukua hela nyingi kuliko wakati wa nyuma uliopita pia. Sasa vijana sasa hizi bwana wanachukua hela nyingi sana. Umeona? Lakini unakuta sasa hivi wengi wana maisha yao. Umeona? Na sisi sasa hivi kizazi hichi tunasema bwana wanachukua hela nyingi sana. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na wakati. Kwa hiyo huwezi kurudisha umri nyuma. Umeona? Kwa hiyo sisi tutabaki na vipaji vyetu na bado tutabaki tu tutaisupport Simba, lakini kikubwa kuwapigania vijana hasa wa Kitanzania wasikubali wachezaji wa nje waje kuchukua pesa nyingi kuliko wenyewe. Hicho ndio kikubwa. Wajitathmini, waiangalie nembo wanaoichezea. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo usijiangalie mimi fulani sijui ni Simba ni timu kubwa kwa sababu sisi tunapita, lakini Simba itabaki. Kwa hiyo wajiangalie wachezaji wa sasa hivi. Umeona, ndio maana mtu anakuja anacheza misimu miwili au msimu mmoja akamfunga Yanga, msimu wa pili tayari alishakuwa na umeona anaivimbishia Simba. No, hapana. Simba kikuacha atatafuta mchezaji mwingine. Alafu mwisho wa siku wewe ukienda kwenye timu hizi ndogo ndogo na huwezi kupata matunzo, matunzo unayopata Simba kwenye, yani hiyo vitu tofauti. Tofauti. Yani ndio hivyo.
Sasa hivi kuna vita kwenye tuzo ya mchezaji bora. Kuna Aziz Ki na kuna Faisal. Hawa ndio wameteka soko na kila mmoja kwa nafasi yake anaamini mmoja ni bora kuliko mwenzie. Umewatizama wote wawili kwenye fomu moja, lakini pia umewatizama kwenye sura tofauti kwa maana ya Azam na Yanga. Unaamini nani ana deserve kuwa mchezaji bora wa NBC kwa maoni yako wewe?
Sasa hapo kidogo mchezaji bora Aziz Ki hasa anacheza kwenye swala la forward. Umeona? Na Faisal yeye ni midfield. Umeona? Kwa hiyo kitu naona kama hapo umekosea kuweka hivi vitu kwa sababu kwanza Faisal yuko kwenye klabu ambayo haina mashabiki wengi. Aziz Ki yuko kwenye klabu yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo hata kupiga kura itakuwa ni Aziz Ki kwa sababu yupo na magoli aliyofunga na alipopata hii nafasi, lakini mimi kiukweli kiubora zaidi Faisal yuko juu. Kiubora kabisa. Faisal yuko vizuri sana na anapaswa kuchukua hii, lakini kutokana na timu ambayo aliyokuwa nayo haina mashabiki, kwa hiyo watu wengi wataangalia na wataangalia kwa sababu yule ni mgeni. Ndio hicho tunachosema siku zote. Umeona, kwa sababu mgeni haitakiwa mzawa kwa mzawa ndio wapambanishe, sio mgeni na mzawa. Hiyo ile umeona.
Kwa unaamini Faisal ni bora?
Faisal ni bora, ni bora.
Pressure inakuwaje kuelekea kwenye dabi?
Sidhani kama mimi always mimi mchezaji, mimi sina pressure na ni mchezaji na ni mshabiki.
Kwa Simba hii sasa hivi 100%. Yeah, japo sijaona wachezaji lakini tunaangalia kwenye mitandao. Kwa hiyo unaangalia mchezaji huyu yuko vizuri, mchezaji huyu, lakini Yanga watakuja na kitu kimoja kwamba na confidence. Umeona eh? Sasa sisi hapa ndo tutakapowaua kwa sababu sisi hatutakubali. Kama hicho wanavyosema ubaya ubwela, maana yake sasa unaijua. Kwa hiyo haitakubalika tena yani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuwe wengi, tuisupport timu yetu, tusikate tamaa. Kwa hiyo mwaka huu na msimu huu mimi na imani kubwa ni msimu wa kwetu.
Unaamini Chama ni midfield bora?
Sidhani kwa sababu kuna vitu Chama yeye anacheza Chama sana sana anacheza pembeni haswa. Chama sio mtu wa katikati sana pale. Chama yeye ni mtu ambaye upate mpira. Kuna kiungo fulani alikuwa Ethiopia timu ya taifa, kama ushawahi kumuona, mfupi mfupi. Yeye alikuwa ni sio mkabaji. Yaani sio, yani apate mpira tu ndo jinsi ilivyokuwa kwa Chama. Lakini kuna ma midfield bora ambao wana penetrate pass, wanafanya hivi kama kina wakina Mkude pia, umeona, wakina Mzamiru, umeona, hao ndio unaweza kusema ma midfield bora.
Banka, tuambie mchezaji gani tukimuona sasa hivi anacheza tunasema yule anacheza kama Banka?
Kwa sababu wapo sasa sijajua, lakini wapo. Sasa mimi muda mrefu najua nilikuwa sipo na uwanjani sijaenda muda mrefu sana, lakini wapo.
Faisal.
Ya Faisal, kwa sababu ya mimi nasema kama Faisal. Faisal mimi nilikuwa napiga mashuti, nilikuwa nafunga, umeona, nilikuwa nakaba na spidi. Same Faisal vile vile. Ya, vile sawa sawa, vile vile Faisal anacheza nafasi zote. Mimi pia nilikuwa nacheza nafasi zote, namba 6, nilikuwa nacheza namba 10, namba 8. Umeona, Faisal popote utakapomweka. Mimi nadhani mimi na Faisal tulikuwa tunaendana. Anapiga mbali, anafunga magoli, na mimi nilikuwa napiga mbali, nafunga magoli. Ya ndio midfield anatakiwa. Sio midfield game nani ligi imeisha na goli moja au hauna goli wewe. Umeona? Una assist zile nyingi. Hivyo hivyo.
Neno lako la mwisho kwa wachezaji wazawa AFCON 2027, sisi itakuwa ni sehemu ya waandaaji na tafsiri ya timu ya taifa, maana yake wazawa ndio watakuwa wanapata nafasi ya kucheza. Neno lako nini kwa wachezaji wazawa?
Kwanza waanze kuonyesha kwenye vilabu siku zote. Alafu wajijue kwamba wanapoitwa timu ya taifa sio fashion. Yaani sio fashion show ile, wanaenda kulitetea taifa. Umeona? Kama sisi kipindi kile tulikuwa tunaenda, tukienda kwenye timu ya taifa tunajua hapa kazi ipo. Kwa hiyo day one tumeitwa wote, au mkute hata mchezaji mmoja ana excuse. Wote tumefika kambini. Wote siku ya kwanza tumeanza mazoezi. Kwa hiyo at least ndio tunasema kipindi kile na hichi ni tofauti. Sasa hizi wana vitu vyote. Kwa hiyo wajitazame kwanza kwenye vilabu, waonyeshe viwango, alafu waende kuitetea timu ya taifa. Umeona? TFF inajitoa kila kitu wanapatiwa, nini, wanakaa hoteli nzuri. Sisi tulikuwa tunakaa hoteli za ajabu ajabu sana kipindi hicho. Umeona? Lakini tulikuwa tunapambana. Sasa hivi wanapata trial mechi za nje ya nchi, wanaenda kukaa kule, hata posho zenyewe zimekuwa kubwa. Kwa hiyo waitendee haki basi hiyo nani wanaoipata kutoka kwa TFF na Tanzania kiujumla yani. Kwa hiyo sisi tuko nyuma yao, tunawasupport, waweke effort sana kwenye hiyo tuna nani, kwa sababu inafanyikia hapa hapa kwetu. Kwa hiyo tusiwe tena sisi kichwa cha mwenda wazimu.
Swali la uzushi, inakufurahisha ushindani wa jezi kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, ni kweli, kwa sababu mimi nasema inanifurahisha pia, inaongeza kipato kwenye club kwa sababu zinauzika tofauti na miaka yetu ya nyuma. Kulikuwa hamna jezi hiyo, mtu akisha jezi yake nyekundu, lakini sasa hizi una jezi na wadhamini, kwa mtu yuko tayari kuchukua. Na pia wazidi, si bila sema mashabiki wa Simba wazidi kununua jezi ili waipatie klabu mapato. Ya, ndio hicho.
Shukrani.
Asante.